Bana, baada ya wenetu kutua Bongo Tanzania kufuatia safari zao za nje ya nchi, lakini pia janga la CORONA, tunafahamu sasa hivi kwamba ni ugonjwa ambao umezua taharuki kubwa sana hapa duniani. Sasa baada ya Haji Manara na Diamond Platnumz kutua hapa Tanzania, ikabidi wapewe karantini bwana, waingie karantini kwa muda wa siku 14, japokuwa vipimo mara ya kwanza vilionyesha hawana maambukizi ya virusi vya CORONA, lakini kwa ushauri wa kidaktari zaidi inabidi ukae tena siku 14 alafu uweze kufanyiwa vipimo na ndio uweze kuangaliwa je, umepata maambukizi au la. Lakini pia Haji Manara ni moja kati ya watu ambao waliposti video clip ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha kwamba anawalalamikia wale ambao wamemzushia kuwa amepata maambukizi ya virusi vya CORONA, kumbe sio kweli. Alipima tena mara ya pili na kuja Tanzania kuthibitisha hilo na kwamba amekwisha jipa karantini yake bwana siku 14 na baadaye kwenda tena kufanya vipimo. Sasa huu ni utani ambao walikuwa wanataniana wawili hawa, Diamond Platnumz lakini pia msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Diamond aliposti video clip watu wakiwa wanacheza wimbo wake mpya ambao unafanya vizuri sana sasa hivi wa Jeje, lakini kwenye uwanja wa comment Haji Manara alienda kucomment na kusema kwamba nimeambiwa umeongezewa siku 20 nyingine za karantini, alafu akaweka ile emoji kama ya kulia hivi, yani tutakuona ikiingia Ramadhan Karim bro, kama nakuona vile, alafu akaweka ile emoji ya kucheka akamtagi pale Diamond Platnumz, yani kwamba alikuwa anamwambia Diamond ameongezea siku nyingine 20 za kuweza kukaa karantini. Lakini Diamond alienda naye kumjibu Haji Manara kwenye uwanja wa comment na kumtagi pale Haji Sunday Manara, hahaha, hizo zako tena, wewe ndio umerudi ikiwa imeshamiri, lazima wakupe 20 za nyongeza. Bana, kila mtu anamwambia mwenzake kwamba wewe umepewa 20 lakini wewe utapewa 20 za nyongeza kwa sababu Manara amerudi bwana, tayari ugonjwa huu umeshamiri kweli kweli hapa nchini Tanzania kama ambavyo amezungumza hapa Diamond kwenye uwanja wa comment. Ni utani wa wawili hawa, lakini pia inabidi usisahau kwamba walikutana huko nchini Ufaransa ambapo Haji Manara alikuwa ana hatua yake na sasa hivi ni balozi huyu wa Azam TV. Kwa hiyo walikutana huko na kupiga story mbili tatu, labda uwezi jua pia ni maendeleo pia ya soka hapa nchini, inabidi pia ufahamu hivyo. Kwa hiyo baada ya kufika Tanzania, hiki ndio kitu ambacho wamekifanya kama kutaniana kwenye posti ambayo aliposti Diamond Platnumz. Mimi naitwa Eid Mola, nimekusanua kupitia Sports ya SamMisago TV. Story kumuhusu mwana Simba huyu Haji Sunday Manara. Subscribe YouTube channel yetu, push la kutosha limetoka kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV. Wanakuambia jiongeze tu kuongezee sasa hivi. Ukinunua kifurushi kimoja DSTV wanakusogeza juu zaidi. Yaani ukilipia kile kifurushi cha juu yako basi DSTV wanakusogeza zaidi. Kama ulikuwa umezoea kulipia kifurushi cha bomba ukalipia kifurushi cha family, basi DSTV wanakupeleka mpaka compact. Fanya hivyo sasa hivi kuwa mwanafamilia wa DSTV ili uweze kuenjoy na chaneli kali kupitia DSTV. We out yo.